Wakati mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wakizidi kusota rumande, wakili wao Profesa Abdalla Safari amehoji katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhusu rufaa iliyokatwa na upande wa mashtaka katika mahakama ya rufani. Oliver Nyeriga ameandaa taarifa ifuatayo.
Mbowe na Matiko wanasota mahabusu baada ya mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana Novemba 26 mwaka jana kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Profesa Safari amehoji kuhusu rufaa hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi kueleza kuwa shauri limesitishwa kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kueleza hayo, Profesa Safari alimuuliza wakili Kadushi kama rufaa walioikataa ilikuwa chini ya hati ya dharura na kama hawakufanya hivyo ni kwa nini hawakufanya hivyo. Katika majibu yake, wakili Kadushi ameeleza kuwa hakuna uhalali wa kisheria kuhusu swala hilo mahakamani hapo, labda lingeulizwa mahakama kuu ama ya rufaa. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 17, huku akisema swali hilo la rufaa wakalihoji mahakama kuu. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu. Wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama na kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji kosa la jinai kati ya Februari 16 mwaka 2018 maeneo ya Dar es Salaam.